Na huwa mnakutana kule kwa sababu labda ya kufanya sherehe za kimila au ni
Nafikiri hata siku hizi vimila vile sasa hivi vipo hamna, labda mnakutana tu kama familia tunasherehekea, lakini yale mambo ya zamani yale wengi sana wameacha.
eh, mm, wameacha.
Mm.
Lakini ile kukutana pamoja, mnakula pamoja, jambo zuri, familia.
Mnakaa kama familia. Eh,
Sio kuna mwingine labda yuko Mbeya, mwingine yuko wapi, anatafuta mjaonana, kwa mnakutana pamoja,
mnakaa muda mrefu hamjaonana. Mm. Eh,
hiyo ni jambo zuri. Na kila mtu anaeleza ya kwake jinsi anapambana nayo, kushauriana na nini.
mm. Eh, sasa hivi yani mila nyingi yani Wachaga wameacha sana.
Ah, kwa sababu ya mambo ya mjini ya mjini ya.
Mm. Na mambo watu sasa hivi wameshikashika dini sana.
Mm,
Hata kama mkienda kama mnachinja, mnachinja tu ya kawaida tu kama ya sherehe basi, ina si yale mambo si wazee sijui nani hamna tena.
mm,
Wengi sana wameacha. Sababu sasa hivi wengi mamila hawashiriki. Watu kama na mila zao wengine hata hawashiriki hata kile chakula.
mm. Na shemeji zako vipi wale mlikuwa mnavutana vutana, sasa hivi amani inaendelea kuwepo?
Sasa hivi tuko tu vizuri.
Lakini kwa nini hasa inakuwaga ni vurugu kati ya ndugu na
Yaani unajua wengi sana wanaangalia kwenye mali. Ukiona labda nimeachiwa kitu kidogo hivi, basi nao wanataka labda mgawane,
mgawanyo?
mgawane. Yaani kila utakachokifanya mwashirikishe. Sasa unakuta una familia yako na wao wana familia yao.
Kwa ni vitu viwili tofauti.
Eh,
Mm.
basi mambo tulishaweka sawa, kwa hiyo sasa hivi kila mtu anaendelea tu na maisha yake.
Mm?
Tulishamaliza sasa hivi kila mtu anaendelea na maisha yake.
Mm, mm,
Mm. Unakuta unaweza ukawa unaongea kitu ambacho labda kama ni hela, kama mimi walisema kaachwa hela nyingi sana benki. Mimi nasema hiyo hela mliiona.
mm,
Sababu kuna kipindi walikuwa na gari yeye na kakake. Kaja akaiuza ile gari wakagawana kila mtu hela yake. Sasa hiyo hela ndo walikuwa wanataka yani niitoe ni wapi?
mm. Lakini sikaacha watoto sasa, watoto wale si ndio?
Na watoto wale wakamshafungulia akaunti. Kila mtu ana akaunti yake akamsha.
Kila mtu.
Kwa hiyo nilivyofuata mirathi ile nikaona wananisumbua sijawashirikisha. Nitafuta tu watu wengine wabaki nikaenda nao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hawajui kama ile hela nimeitoa au vipi. Maana nitafuta kabisa mtu ambaye yani ana sheria.
Mm,
Kamueleza mama mmoja hivi rafiki yangu ana mume wake anafanya kazi mahakamani.
mm,
Nikamuelezea akanisaidia.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo nikaenda nikaitoa, akaandikia watoto, ilikuwa ameacha tu milioni 8, zilikuwa milioni 10 kipindi anaumwa akatoa huko milioni 2, kwa imebaki milioni 8.
mm, mm,
Kwa hiyo na hiyo nyumba aliyoacha hapo na biashara na Moshi alikuwa amejenga, kuna kakiwanja alikuwa amenunulia mtoto.
mm,
So kila alichokuwa anafanya alikuwa anagawana na kakake.
mm,
Basi ndio nikamueleza yule mama vile nikamweleza, nitamwambia Alex atakusaidia. Kwa hiyo nikamueleza yule, akaenda akamueleza yule baba akamwambia kuna watu nagawana kule mahakamani, subiri nitaenda kuongea nao. Na akaenda akaongea naye, nikaenda Kimara ile nani pale Kimara mahakama Suka pale.
mm,
Akatoka akaniambia ukitaka kufanikiwa haraka haraka usipigwe danadana. Umpe hakimu hela kidogo.
mm,
Akaniambia mpe 100,000. Nikaenda mimi, yani wenyewe alishangaa. Nikaenda mimi na dada yangu na huyo baba. Yule baba akasimama kama shemeji yangu.
mm,
Kwa sababu alimueleza kila kitu. Basi baada ya wiki tu nikaenda kule Buguruni, akaniuliza maswali nikajibu, akaandika.
mm, mm,
Hiyo hela ameacha kwa ajili ya nini?
mm,
Nikamwambia hiyo hela ameacha kwa ajili ya watoto wasome.
mm, mm,
Basi akaniandikia karatasi, nikaja hapa benki, maana alikuwa amewakatia nani hela, alikuwa kwenye akaunti hapo Magomeni hapo.
mm,
Nikaja nikaonyesha, akaniandikia mkaratasi, wakaangalia salio na hela mimi nilikuwa najua pale 800,000.
mm,
Ilikuwa alikuwa ameweka akaunti hizo ambazo hazizalishi kama unahifadhi.
mm,
Pale akakuta ile ambayo nilimwambia ndio hiyo ambayo ipo.
Mm. Mm.
Katoa, akaniambia sasa basi watoto wafungulie akaunti. Nikamwambia alikuwa ameshawafungulia tangu akiwa wadogo. Akasema niachie kidogo kidogo, angalau kidogo asaidia hata masuala ya shule.
Mm.
Baba wakagawa kule mahakamani, akaniuliza unataka ugaweje hiyo hela? Nikamwambia tu muandikie mtoto mmoja milioni 3, mwingine milioni 3, mimi niandikie mtu hizo mbili.
Mm. Mm. Mm.
Basi kaandika na nyumba ni ya watoto.
Mm.
Biashara hiyo imebaki watoto waendelee kusoma.
Mm. Mm.
Basi nikamaliza hapo.
Mm.
Jana nikapata message kwamba hela imeshaingia kwa watoto na kwangu hiyo ikaingia ya milioni 2 hizo.
Mm.
Maanake kule Moshi nilivyofuatilia kule kuna shemeji yangu wa Moshi.
Mm.
Alinisaidia nikaenda kupata kile cheti cha kifo.
Mm.
Kwa hiyo nikachukua hapo laki zake mbili nikamtumia.
Mm.
Akaniambia ilikuwa shilingi ngapi? Ambayo ilikuwa tu milioni 5. Kwa hiyo sasa hivi serikali inaangalia sana upande wa watoto.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimepata tu milioni 1.
Mm.
Kwa nimechukua hapo hiyo 200,000 nimekutumia, hizo 800,000 nimeingiza dukani, maana tulitumia sana nini hela kule kwenye biashara.
Mm.
Basi huyu wako ndo sasa akawa ndo anasumbua. Lakini kaka yake hajamwambia kama ile hela nimeipata wala nini.
Mm.
Nikamaliza mpaka sasa hivi hawajui kama ile hela nimeshaitoa. Maanake wanasema kachua hela nyingi haikosekani milioni 50.
Mm.
Nikasema wangejua hamna hata hela ambayo ilikuwa ni nyingi, na hiyo ni ile ya gari waliuza wakagawana.
Eh. Mm.
Basi wakawa sana sumbua sumbua, mara biashara huyu kwanza kaa pembeni fanya hivi. Mimi nikasema hata sifanye hata makelele nao, ngoja niwache wamalize kila kitu.
Mm.
Kumaliza nikaja kapiga stop, basi
Mm.
nikamaliza, kila mtu sasa anaendelea. Kwa hiyo hamna tena mtu anayenisumbua, japo hata kama wakikaa pembeni wakiongea hawezi kuniingilia, maana mimi nitafuata sheria.
Mm. Mm.
Maana watoto bado ni wadogo wanasoma.
Lakini watu huko kwenu Arusha huko kuna hela wana shida sana, ni kwa nini?
Kwenye hela wana shida, yaani kwenye familia kama sasa hivi hao wengine hao wadogo wadogo, yaani wana vichuki chuki vyao, lakini mimi hata siwaangalii, maana mna mtu anaenda kwa mwenzie, na mtu anafanya kwamba yuko busy.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unaangalia watoto wako muishije, basi. Yaani wao wanataka kama ni hela, wakisema wana shida, wewe tu wape.
Mm.
Sasa kama ni biashara kama hiyo imebaki, wewe kila siku ukisema mtu anakuambia mimi na shida, unachukua hela unampa, vile vitu ulivyouza unarudisha na nini?
Kwa nini wao si zao?
So unatakiwa kutoa kitu dukani ukiuza urudishe kingine.
Mm. Ili biashara iweze kwenda.
Iweze kuendelea.
Mm.
Lakini wale kwa sasa hivi yani wanakuwa kama wanakauoga fulani. Maana kipindi Mungu amefariki kwanza rambirambi sijaiona. Wamesema hajapata hela, lakini hela walipata. Yaani hela iliyotumika ni ya chama. Kulikuwa kwenye kikundi cha umama. Yaani baba sijapata. Yaani unajua ile shilingi ya kusema labda huyu mama ameunguza mume wake muda mrefu, miezi karibia miwili nimekaa naye. Amuuguzi. Kwa upendo wote mpaka akasema nipeleke Moshi.
Okay, sasa tumemaliza siku 20. Sasa nakupa miezi 3.
Ah,
Miezi 3 tunashukuru, tunaendelea vizuri.
asante.
Negative nzuri. Kwa hiyo tuvumilie miezi 3. Sasa baada ya miezi 3 tutaagana rasmi.
Ah, na dawa ile ndio nimeanza ile kopo la tatu, tuseme ni wiki na kama siku ya 4 tangu nilifungua.
Kwa mimi nawe tena kuonana ni miezi 3. Mm. Mm. Chukua nyingine ambayo utakuwa unakunywa mara moja tu kwa muda hiyo miezi mpaka itimie. Kwa hiyo mimi nawe tena ni mpaka miezi 3.
Kwa hapa ni tuseme nitakuja mwezi wa 3 mwishoni.
Mm. Ndio tutaonana na tutaagana sasa. Lakini maji, tukunywa kunywa maji mengi.